Nimekutana na wazee wangu hapa. Katibu umetoka kuongea mambo hapa moja kwa moja kugusa katika sekta yenu.
Ndio, ndio. Sawa sawa sawa.
Nayo matumaini makubwa zaidi ya sehemu ambazo mmepita mara kwa mara kufanya mikutano kama hii
Kwa kweli haijawahi kutokea kwa kweli. Yaani wakati fulani uliingiaga uvivu fulani, unaona, lakini sasa hivi si wenyewe tumekubali kabisa. Yaani hapa tumetoka safari kuwahi kikao. Tulikuwa hatua kidogo na Dar es Salaam. Lakini tumewahi kwa sababu tuna matumaini makubwa sana sana tena, yani muhula huu wa awamu hii miaka
Yaani
mitano hii
mitano hii tuna uhakika kabisa, tuna uhakika sana. Alafu sasa katibu mkuu mwenyewe sasa si tumwiteje? Tayari kavunja shairi, kamwita kidogo, ana usera fulani kidogo, usanii fulani hivi, usanii ile anajua kucheza sehemu zote,
msanii
anagusa sehemu husika
sehemu zote anagusa. Yani wasanii tunajua tumekaa na msanii mwenzetu, au kwa wale vijana nasema msera mwenzetu, mwanetu ya.
mwanenu, yani kipi cha kwanza akiguse?
hapa yani kwanza kakigusa, sio kakigusa, kagusa industry kwa ujumla ya sanaa ambayo ndio sisi ndio, yani ndio tegemeo letu. Kwa sasa jinsi tulivyo wasanii ni wazalishaji na sisi, na tuna ajira kubwa nyuma yetu. Siwezi kufanya kazi yangu mimi peke yangu nikiwa mimi kama mimi, lazima nione watu 20, watu wangapi huko nyuma. Sasa hapa wamegusa ni moja kwa moja industry kwa ujumla. Kwa sisi ndio msaada namba moja, na kwa kuwa tumekuwa wepesi kusikiliza wito, tuna uhakika kila wanalotuambia hawaendi nje. Toka mwanzo wa mikakati mingi, kila kitu wanakuwa serious. Ndio tunasema hivi, kwanza wametusogeza karibu, hawataki tuogopane, tuwe huru kutoa hoja, tuwasiliane nao mpaka yani inatia moyo kwamba kweli mikakati iliyopo ni ya awamu ya tano kweli, tena ni ya mwendo kasi kweli, sio ile ya bla bla kisiasa siasa. Hapana, ni kwamba ni serikali ambayo inataka kugusa mahali pote. Sasa hivi walifikiri wasanii tunataniwa au tu kama bla bla. Lakini kila tukifuatilia nakuta kwa wakulima nagusa kwa nini, nagusa kwa nini. Baadaye tumeitwa na sisi rasmi, mbali na ahadi zile za kwenye kampeni nani, hapa ndio rasmi sasa. Ndio tulikuwa tunapewa mikakati mizima na sisi tutoe dukuduku zetu vizuri, sio zile za sio nini, zile mikakati ambayo kweli itatubeba na sisi tuje tutokee na akina Schwarzenegger hapa Tanzania, wakina Van Damme, wakina John Cena na hapa na sisi, kwa sababu vipaji Mungu hakuumba Ulaya tu.
Kwa hiyo tunaweza tukatoa John Cena Bongo hapa.
Hapa hapa kama sisi haiwezekani, ndio senga senga pembe pembe, lakini kuna vizazi vitakuja, watakuta tayari mazingira sisi ambao tumetangulia wazazi wao tumeshaandaa mazingira, serikali imeandaa mazingira, wenzetu kule watakuja kufanya nini? Kwende kwa vizuri, kuibeba nchi.
Vizuri zaidi. Wasema Bongo Movie hakuna umoja kwenye tamthilia, kwenye tasnia hii ya filamu, kwa sababu wamekuja hapa ni wachache. Nini inasababisha?
Unajua nini? Mimi nakwambia hivi, ilifika hatua fulani sisi kusema kweli hata sisi tulikata tamaa na ujamaa kwa kweli. Lakini hiyo unayosema umoja ndio matatizo makubwa sana hayo. Umeelewa? Hayo ndio matatizo makubwa sana. Sasa ina maana jinsi mikakati ilivyozungumziwa hapa, mtu ambaye atakuwa nyuma na umoja atarudi nyuma tunakukaa katika umoja, kwa sababu uongozi ndio kila kitu. Unaelewa? Uongozi ndio unaweka watu sawa watu wote. Kwa hiyo hata kama ule umoja kweli tulikuwa na yumba mno, hilo mmoja wapo, na sisi wenyewe tunalia, lakini sisi wenyewe pia tulikuwa hatujiweki sawa, tunabaguana sana. Lakini kutokana na huyu katibu mkuu na uongozi mzima wa serikali hii na mzee mwenyewe, ina maana aliyozungumzwa leo sisi tumelizika kama kweli sasa umoja kweli utarudi katika njia zake na mambo yatakuwa vizuri.
Na mambo yatakuwa vizuri zaidi. Uwepo wenu wa pamoja mnawakilisha urafiki, undugu wa shida na raha. Nyie wazee nyinyi mnagombana kweli nyinyi? Maana kila sehemu mko pamoja.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, bila kugombana vitamini vinakosekana.
Yaani tunagombana mpaka watu.
Yaani kabisa ile kwamba kukasirikana ukiacha mbali ile maigizo.
Usipogombana hautamtambua mwenzako madhaifu yake, wewe udhaifu wako. Gombana ni kama nyumbani kwako tu, panapotakiwa ukasirike kwa mama kasirika, kwa mtoto kasirika, kwa mjomba, ili akujue hiki upendi, kuna pendo, baadaye unajikuta mnaenda Uoni mheshimiwa, atakuwa mkali, ana hasira, atakuwa nani dikteta. Sasa hivi tumemwelewa, anacheka, anachukia, anatakiwa kama Mungu alivyokupa maumbile, penye kukasirika kasirika, kuwa na kiasi.
Ilichukua miaka mingapi combination yenu kukaa sawa hivi?
Sisi hatujawahi kuwa maadui. Umeuliza swali tofauti.
Tulivyokutana tu kama waya wa umeme unavyogusana pale pale na shughuli. Sisi tulivyokutana marafiki kuanzia hapo hapo.
Hapo hapo.
Hapo hapo tu, habari gani? Habari ya siku hizi, habari ya siku nyingi, tulivyopiga picha ndio imetoka.
Kwisha.
Kwa sababu tuunganisha Watanzania.
Na ilikuwa lini?
Waliposema nini kama pacha, basi ndio imetoka.
Ilikuwa lini kwa kumbukumbu zenu?
2002 tulikutana Magomeni,
Maeneo gani mlikutana? Ilikuwa ni kwenye
Magomeni.
sehemu moja ya Annex Mikumi mazoezini.
Tukiwa mazoezini.
Kwa sasa hivi chako chake chako chako.
Yaani changu changu chake changu, yani tunaendelea tu yani.
Yani chake changu changu changu, yani hamna shida kabisa.
Yani safi kabisa yani. Changu changu chake changu, yani safi kabisa.
Yani hata huyu karibu atafariki nitalisi mimi yani ni hata shemeji
Yani ataanza kufariki nitalisi mimi, si anaanza kufariki kwanza.
Kuna mtu alishawahi kudhulumu mwenzake hapo?
Nani?
hapa kwenye kuzurumiana ndio hatuna kipaji.
Mimi kwenye kudhulumiana ndio kipaji hicho hatuna kabisa.
Hatuna ni kipaji. Ndio maana tunaelewana.
Mtu akiwa na kazi yake kwa mfano, anavyompata huyu, anaongea naye huyu kila kitu.
Anamaliza. Na kinachopatikana tunagawana.
Ananiambia tu mimi, bwana kiasi fulani kimepatikana.
Akipata kwa watu ibiani. Kwa sababu hata ukiniibia leo, kesho kutwa utakamatika tu.
Mzee, tunawatakia muishi miaka mingi bwana, tuzidi kufaidi.
Asante.
Asante sana, asante
Na nyinyi pia
vipi lakini wasanii wapya wanakuja kucheza maudhui
wanakuja sana.
sana.
na wanawapata wapi kirahisi?
Sisi tunapatikana tu. Sio wengine hatukuta kama hivi, kwa mfano tumekutana kama hapa au mikoani humo.
Au mikoani mle wanatuomba sababu siku fulani tutakuwa tunapumzika, basi hiyo tuonane.
Umeona?
Tunawafuata eneo lao lani, tunawapa mahosia wetu, maelekezo, tunatia moyo, tunafundishana wanapokosea nini na tunawapa, ili sisi tunawaambia sanaa haipo Dar es Salaam.
Tunaenda kwenye mazoezi yao basi.
Sanaa iko mahali popote, kwa sababu Mungu hajaweka mikoani, ameweka kwa watu sanaa. Kwa ndio hapa tulikuwa naelekezwa na mambo mengine kuboresha mambo ya elimu na nini, kwa sababu hakuna sanaa yote ambayo elimu uiache. Hata kama una kipaji lakini na kaelimu kidogo angalau kwa kujinoa. Sio mpaka kuwe na madigrii, sijui na manini, hapana.
Elimu inasindikiza kazi.
Hata ile knowledge tu ya jinsi gani ya kufanya sanaa yako kitaalamu.
Mmejuana sana nyinyi.
Na sasa hivi
Unafikiri madhaifu yake ni nini huyo mzee?
Huyo madhaifu yake.
Mzee Mfumi.
Huyu bwana madhaifu yake kusema ukweli yani.
Yuko after him. Yuko after him.
Anachapa sana watoto wake. Akianza kuchapa
Mzee anachapa sana watoto wake.
mke wake hadi anaenda kuchukua sungusungu.
Mimi sasa we baba ni baba. Hutaki baba hata nyumbani aone upo kazini. Unajua baba ukisema acha acha.
Akiamba hapo inatosha, anasema ngoja nimalizie.
Au malezi ya zamani mzee, kuchapa watoto sasa.
Kamuulize Magufuli kama ni zamani. Alimpa hongera mwalimu mkuu wa mkoa, tandika wanafunzi wanaleta mfurugo kwenye sekondari.
Wambea wale watoto wa shule.
Tandika. Ndio tamaduni wetu wa Tanzania, na Mungu anasema chapa kwa mtoto kwa kumfundisha, sio kwa kumkomoa.
Mzee Pembe na Mzee Senga, sasa hivi kuna wachekeshaji wengi wanaibuka kila siku.
Ndio, ndio.
Mnaionaje tasnia ya uchekeshaji?
Tunajisikia raha sana, lakini tunaogopa sana na kuwaonya wanaopotosha. Burudani kuwa na message, kwa sababu ni ajira, pate kipato, toe message na elimu. Sasa kuna wengine wanakosea, kuna vitu vingine nafanya si sawa mbele ya watoto.
Kama vipi hivyo ambavyo vinakukera?
Kwa mfano, usiongelee sana kuhusu matusi, vitu ambavyo vya nguoni hautakiwi. Vinginevyo tumia lugha ya mzunguko wa hali ya juu kuelewe mkubwa kwamba unafundisha nini kuhusu labda ni ukimwi nini nini. Kuna vitu vingine utashindwa kukwepa, lakini lugha isiwe kali.
Kipindi chenu nyie tulicheka sana, lakini tulicheka wakati mkiwa hivyo hivyo na muonekano wenu wa wanaume. Sasa hivi tunaona wachekeshaji wengi
Kwa sababu tuna muonekano wa mwanamke.
wachekeshaji wengi na mkiwa hivyo hivyo kama mlivyo Senga Senga Pembe Pembe, lakini sasa hivi tunaona wanajibadilisha kuwa wanawake, ndo wanafikiri ndo kuchekesha.
Tuheshimiane.
Nyie hiyo mnaichukuliaje?
Sasa hiyo ni menyu. Sisi kama sisi, huji kutuona tumevaa blouse, sisi tumevaa nini? Huyo mwingine au wengine au ni namna yao. Kwa walaji ndio wanatakiwa waongee kwamba hiki sicho. Lakini kama nana wanapata washabiki vizuri, mambo yanaenda, waungaji, ni namna, lakini kila mtu na sanaa yake.
Wanapata radha yake.
Na kila mtu ana vionjo Vyake.
Kwa sasa hivi
Mimi hata kama tushindi nini?
Sasa hivi ukiambiwa walau Senga utaje wasanii wachekeshaji watatu ambao wewe unawakubali sana, ambao wako sasa hivi kwenye peak vijana, unaweza
Kwanza wachekeshaji hamna Tanzania, hata mimi sio mchekeshaji.
wako wapi?
Wengi wao ni wafurahishaji, ila kucheka unacheka mwenyewe.
Kwa hiyo tusiwaite wachekeshaji, tuwaite
Hakuna Mungu akamuumba mtu.
Wacheshi.
Sisi ni wacheshi tu, tutakufurahisha ili wewe ucheke. Sasa tutamchekeshaji. Kuchekesha ni kazi ngumu, yani lugha tumeizoea tu. Sisi huwa ninakufurahisha, nitaongea maneno au vitendo kwa kukufurahisha, ila kucheka ni kitendo ambacho nacheka mwenyewe tu.
Akikujua mtu unamchekesha atakuwa acheke.
kwa hiyo tuwaite wafurahishaji, tusiwaite wachekeshaji.
Kwa hiyo sisi wafurahishaji,
Wacheshi.
wacheshi.
Sawa.
Hebu tupende vile vionjo vyenu bwana, tumevimisi sana kwa mashabiki.
Sisi tutabaki nani? Tutabaki nani?
Sitabaki nani?
Tena hapo hapo kuna kitu kimeongelewa hapa kuhusiana na wasanii hususan ambao kidogo umri umeenda, kuangaliwa namna ya kujaliwa, kwa sababu ni watu ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika sanaa.
Ndio.
Tukianza na Senga, hilo nalo unalizungumziaje?
Ilikuwa ni pointi ya maana sana. Sasa sisi kama sisi tuna rekodi na wazee wetu waliotutangulia wengi, wakina Mzee Jongo, wakina Mzee Kipara, wakina Pwagu, wakina nini, ingawa wametangulia mbele zake. Kuna wengine Mungu amewajalia na kusanya nguvu mpaka leo. Kama alivyosema, kwa umri unavyozidi kwenda bado sanaa inakuhitaji, lakini nafika sehemu nguvu huwezi tena. Sasa huwa mara nyingi wanaondoka wanadhalilika sana kwa msaada. Unaona, inapoisha sanaa ndio hapo hapo. Kwa hiyo nalo tuko na tuto, unajua mtoto analia kwa babake. Kwa hiyo serikali tunamuita baba. Kwa maana tulikuwa yani kama kuna jicho lolote la huruma kuwa kwa namna yote ya kuwaenzi, kwa sababu kuna wengine wameimba sana miziki ya kuitukuza nchi, kutukuza yani kusifia nchi na kuitangaza nchi, lakini wameondoka hivyo hivyo kama alivyosema. Kwa mfano ukiimba wimbo wa chama, wimbo tunasifia Tanzania, utamuuzia nani? Lakini inahitaji uzalendo. Katika ule uzalendo wake angalau uko mbele kwamba huyu mzee kashachoka. Ana nani kama alivyojisaidia hata marehemu Majuto akaumwa karibu naye kidogo, lakini sasa hiyo ndio tunapenda sana mtu kuwezeshwa ukiwa mzima hapo na wewe uendelee, lakini sio kwenye kusaidiwa kwenye hali ya kujaribu kurejesha afya. Hapana, yani angalau mazingira ya kumlea ndio hicho tunachoongelea, kwa sababu nguvu, uwezo na nguvu hamna.